قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Bismillah ma sha Allah. Tunaendelea kukisoma kitabu kiitwacho Ar-Risalatu fi Bayani Aqidati Ahli Sunnati wal Jamaa, utunzi wa Suleiman ibn Faqih ibn Ali Al-Ash'ari Al-Maturidi Ar-Rifai Al-Qadiri Az-Zinjibari. Amesema baada ya kutufahamisha miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona, mwenye kuzungumza, lakini kusikia kwake na kuona kwake na kuzungumza kwake sio kwa kuhitajia viungo wala kwa kuhitajia chochote. Akatufahamisha kwamba yeye Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un. Bismillah, tunaendelea kusoma pale aliposema wa annahu yujidu wa yu'dimu biiradatihi, na inalazimu kuamini na kujua kwamba hakika yeye Mwenyezi Mungu anapatisha, yani anakifanya kitu kiwepo, wa yu'dimu, na anakosesha, yani anakifanya kitu kisiwepo, biiradatihi, kwa utashi wake. Ai, yani anna Allah la yu'jizuhu shay'un, kwamba hakika Mwenyezi Mungu hakimshindi yeye chochote, wala yukrihuhu ahadun, wala hatenzwi nguvu na hata mmoja, hatenzwi nguvu na yeyote yeyote yule ambaye Mwenyezi Mungu ametaka awe kwa namna fulani, basi atakuwa. Na chochote kile ambacho ametaka Mwenyezi Mungu kiwe kwa namna fulani, basi kitakuwa. Chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu ametaka kiwepo, basi kitakuwepo. Na chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu hajataka kiwepo, basi hakitokuwepo. Maana yake chochote kilichopo, ikiwa ni sifa au ni kiwiliwili kinachokamatika au kisichokamatika, hicho Mwenyezi Mungu ametaka kiwepo, ndiyo kikakuwepo. Na chochote kile ambacho hakijatokezea, basi ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajataka kitokezee. Fama shaa husulahu khalaqahu wa aujadahu, basi ambacho ametaka kuwepo kwake tangu na tangu, hicho hukiumba na hukipatisha, hukiumba na hukifanya kiwepo. Wama lam yasha husulahu fil azali, na ambacho hakutaka kuwepo kwake tangu na tangu, ambacho hakutaka kuwepo kwake hapo kabla ya kuumba, lam yahsul, hakipatikanwi, liannahu ma khalaqahu, kwa kuwa hakika yeye Mwenyezi Mungu hajakiumba. Na kitu ikiwa Mwenyezi Mungu hajakiumba haiwezekani kuwepo. Kila kilichopo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amekiumba. Ambacho Mwenyezi Mungu hajataka kiwepo, hicho hakijatokezea na haitotokea kitokezee, kwa sababu ambacho Mwenyezi Mungu hajataka kiwepo hakuna mwenye uwezo wa kukiumba. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda juu ya jambo lake. Hakuna yoyote yule ambaye atamshinda Mwenyezi Mungu, kwamba iwe Mwenyezi Mungu ametaka kitu fulani, mwingine ametaka kitu kinyume na hivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu, halafu hicho kitu kiwe kama ambavyo ametaka asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Haitowezekana kutokea. Mwenyezi Mungu anachokitaka hutokea, na ambacho hajakitaka haiwezekani kutokea. Wa annahu ghairu dhalimin abada, na inalazimu kujua na kuamini kwamba hakika yeye Mwenyezi Mungu siyo mwenye kudhulumu milele. Haitakiwi mtu aitakidi kwamba eti Mwenyezi Mungu anadhulumu. Mtu anakufuru kuitakidi hivyo, kuwa mwanao ameumwa au wewe umeumwa au umepatwa na mitihani fulani au kila siku unapatwa na mitihani. Hili lisije likakupelekea wewe ukaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu anakudhulumu.
Na usisahau kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, man yuridillahu bihi khaira yabtalihi, ambaye anataka Mwenyezi Mungu kwake yeye kheri humtihani. Kupatwa na mitihani ni miongoni mwa alama za kutakiwa radhi na Mwenyezi Mungu, na siyo maana yake unaangamizwa au unaadhibiwa, bali ndiyo maana ikawa mitume ndiyo viumbe ambao wamepata tabu zaidi katika binadamu. Kwa hiyo kupatwa na mabalaa, hili likikutokezea unatakiwa uwe mvumilivu. Hili litakupandisha kwenye daraja za juu, na unaweza kupatwa na mitihani, lakini Mwenyezi Mungu akakupa kheri baada ya huo mtihani, kheri ambazo ni nyingi mno, kama ambavyo ilitokezea kwa mitume na watu wema hapo kabla. Kwa hiyo likikupata lolote katika mabalaa, unatakiwa uwe mvumilivu, na ni kufuru mtu kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kudhulumu. Liannahu yatasarrafu fi milkihi, kwa kuwa hakika yeye anafanya maendesho katika milki yake. Fala yusafu bidhulmi, kwa hiyo hasifiwi kwa sifa ya kudhulumu. Mwenyezi Mungu kila kilichopo hicho ni kiumbe chake. Hemu tafakari weye kama weye ambaye mathalan unamiliki pesa zako, hivi weye utahesabiwa ni mwenye kudhulumu lau hizo pesa utazigawa, au lau hizo pesa zako zote utazitolea sadaka, au lau hizo pesa zako utampa mtu ambaye sio masikini wala sio fakiri ukamgeia yeye, hivi ndio utahesabiwa kwamba ni mwenye kudhulumu? Huhesabiwi ni mwenye kudhulumu kwa sababu ni zako. Na ni vipi lau kwamba wewe umemiliki kuku mathalan wingi, wengine ukaamua kuwagawa, wengine ukawaacha tu warande watakavyo, ukawa huwashughulikii, atakayetaka kuchukua achukue, wengine ukachinja mwenyewe ukafanya kukaranga, na wengine ukafanya kuchemsha, wengine ukafanya kuchoma, ukawafanya kwa namna tofauti tofauti, wengine ukaamua kuuza. Hivi weye utahesabiwa ni mwenye kudhulumu? Hivi atatokezea mtu mathalan akakwambia, kwa nini hao umewachinja? Kwa nini hujawaacha huru tu na wao? Wewe ni mwenye kudhulumu. Hivi itatokezea hivyo? Haitokezei. Na lau itatokezea, yule atakayekuja akakulaumu, yeye ndo atahesabiwa kwamba yeye ndo ana ujinga mwingi. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kukulaumu kwenye kitu ambacho ni milki yako. Wewe hukosei kwenye kitu ambacho ni milki yako, lau utafanya kitu ambacho hakiendi kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huhesabiwi ni mwenye kudhulumu. Kwa nini? Kwa sababu ni milki yako, unafanya unavyotaka, ikiwa tu hivyo unavyofanya sio kinyume na sheria. Walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa upande ulio bora zaidi, yeye siyo mwenye kudhulumu. Anachokifanya ni katika milki yake, kwa hiyo hasifiwi kwa sifa ya kudhulumu. Wewe na unachokimiliki ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Sheikhuna Abu Ubaida ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi, amesema shekhe wetu Abu Ubaida, Mwenyezi Mungu amsamehe yeye na wazazi wake wawili. Iyyaka an tansa annaka milkun lillahi ta'ala, ole wako usahau, ole wako, ole wako, ole wako usahau kwamba hakika wewe ni milki ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa anna Allaha yaf'alu fi milkihi ma yashau, na kwamba hakika Mwenyezi Mungu anafanya katika milki yake anachokitaka. Ole wako uje ulisahau jambo hili. Unatakiwa hili uliweke moyoni kwamba wewe ni milki ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anafanya katika milki yake anachokitaka. Hili uliweke moyoni, litakusaidia mno kwenye balaa lolote litakalokutokea. Kumbuka kwamba wewe na unachokimiliki ni milki ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anafanya katika milki yake anachokitaka. Hadha wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال.
وارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.